ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah amrehemu kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia tunamuomba kwa fadhila zake atusamehe yote makosa tuliyotangulia kuyafanya, iwe tuliyafanya kwa kukusudia au tuliyafanya kwa kukosea. Tunamuomba Allah mwingi wa rehma abadilishe makosa yetu hayo akayafanye kuwa katika jumla ya mema yetu. Ya Allah, Mola wetu muumba sisi waja wako wadhaifu, tunakiri kwako tuna kila sifa za upungufu, tunakuomba tusamehe makosa yetu. Tukiendelea na darasa zetu za tafsiri katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, darasa lililotangulia linatufahamisha kwamba Musa amefika kwa Firauni kupeleka ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe aliopewa na Mola wake kwa kuambiwa idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Tunaona Musa amefika kwa Firauni. Kauli ambazo Musa anamzungumza Firauni laanatullahi alayhi, anasema ya Firaunu inni rasulun min rabbil alamin, nimekuja hapa, sikuja kama Musa unayemfahamu, sikuja kama Musa uliyemlea, sikuja kama Musa aliyefanya tukio akaikimbia nchi ya Misri na kukimbilia Madian. Hapa nimekuja nikiwa na sifa nyingine kabisa. Inni Hakika yangu mimi ya Firauni rasulun, mimi ni mjumbe min rabbil alamin, niliyekuja ujumbe wangu ukitoka kwa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote. Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa. Tafsiri fupi ni kusema kwamba nakuthibitishia kwa uhakika kabisa, nimetakiwa nisiseme chochote kinachomhusu Allah isipokuwa nikiseme cha haki na cha kweli. Kwa hivyo yote nitakayoyasema hapa mbele yako Firauni, ujue yanatoka kwa Allah na hayo yote ni ya haki. Mimi sina uwezo wa kumzulia Allah. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, yasipokutosha maelezo yangu haya ya kuwa mimi rasulun min rabbil alamin, haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa. Ikiwa maneno haya hayajakutosha juu ya ukweli wangu, qad jitukum bibayinatin min rabbikum, basi kwa hakika nimewajilieni na dalili na miujiza inayothibitisha kuwa mimi ni mtume wa Allah. Miujiza hiyo inatoka kwa Mola wenu. Ninalolihitaji kwako, fa arsil ma'iya bani Israil, na kuomba utoe nafasi na ruhusa uwaachilie wana wa Israila wawe huru, ili niweze kutoka nao kuelekea katika ardhi za Sham. Usiendelee kuishi nao katika Misri hali ya kuwa ukiwadhalilisha, ukiwafanya watumwa, wengine ukiwaua, na wake wao ukiwafanya kama kwamba ni vijakazi vyako. Fa arsil ma'iya bani Israil. Hapo ndipo lilikuwa limesimama darsa letu. Baada ya maelezo haya ya Musa ambayo Allah anatusimulia, qala Firauni akasema, in kunta jita biayatin, ikiwa Musa umekuja na dalili yoyote, umekuja na ushahidi wowote, umekuja na muujiza wowote ambao utathibitisha kwamba wewe ni rasul, kama una muujiza na dalili yoyote, faati biha, lete muujiza huo, lete dalili hiyo, lete ushahidi huo. In kunta minas sadiqina, ikiwa wewe ni katika wakweli wanaosema kuwa ni mjumbe wa Rabbul Alamina. Tena isitoshe, kama hatujatosheka na maneno yako, unao ushahidi, basi kama ni mkweli, faati biha, lete huo ushahidi. In kunta minas sadiqina, ikiwa wewe ni katika wakweli. Sheikh Muhammad Sabuni anatuambia katika tafsiri ya maelezo haya aliposema subhanahu wa ta'ala, akiyanukuu maneno ya Musa, kad jitukum bibayinatin min rabbikum, Fa arsil ma'iya bani Israila, anatuambia tafsiri yake, jiitukum bihujjatin qati'a, nimekujilieni na hoja yenye kukata kila suala na hitaji. Nimekuja na dalili ya kujibu kila suala ambalo mtu atauliza. Aijitukum bihujjatin qati'atin min Allah, hoja niliyokuja nayo inatoka kwa Allah. Tashhadu, hiyo hoja itatoa ushahidi ala sidiqi, juu ya ukweli wangu. Fakhali, watruku sabila bani Israila hatta yadhhabu ma'iya ila al-ardi al-muqaddasa allati hiya watnu abaihim, naomba waache Bani Israila niongozane nao kuelekea katika ardhi takatifu. Qala Abu Hayyan, katika maelezo ya aya hii mwanawazuoni mufassiri Abu Hayyan anasema, walamma kana Firaunu, zama ilipokuwa Firauni huko nyuma, kadiddaa rububia, amedai kuwa yeye ndiyo Mungu, amedai kuwa yeye ndiyo Mungu. Fatahahu Musa biqaulihi, ndipo alipoyafungua maneno Musa kwa Firauni kwa kauli yake, inni rasulun min rabbil alamin, kutaka kumfahamisha pamoja na kwamba umewatangazia watu ma alimtu lakum min ilahin ghairi, pamoja na kwamba umewatangazia watu ana rabbukumul a'la, haya matangazo yako hayakuwa ya haki, bali mimi ndiyo nimetumwa kutoka kwa Rabbul Alamina wa haki. Kwa hivyo kwanza alimuondoa katika ile imani aliyonayo. Kwa nini alifanya hivyo Musa? Liyunabbihahu, ili amzindue Firauni ala alwasfi alladhi daahu, juu ya ile sifa aliyoidai, wa annahu fihi mubtilun la muhiqqun, na kwamba madai ya Firauni yalikuwa ni madai batil, hayakuwa madai ya haki ya kudai kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo akamwambia, mimi ni mjumbe niliyotumwa kutoka kwa Rabbul Alamina. Walamma kana qawluhu, Imamu Abu Hayyani anaendelea kusema, ilipokuwa kauli yake Musa, haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa, ardafaha, akaifuatilizia kauli hiyo bima yadullu ala sihhatiha, na maelezo yanayofahamisha juu ya usahihi wa kauli hiyo. Wa huwa kauluhu, na maneno aliyoyafuatisha Musa ni kauli yake, qad jitukum biayatin min rabbikum, usiwe na wasiwasi juu ya ukweli wangu, nimekuja na hoja, nimekuja na ushahidi unaotoka kwa Mola wenu wa haki, unaotoka kwa Mola wenu wa haki. Walamma qarrara risalatahu, Musa alipoithibitisha risala yake, alaiha, juu ya ile hoja alizokuja nazo, alipoithibitisha hoja hiyo, basi alimtaka Firauni kwa kumwambia fa Maiya bani Israila, ninachohitaji kutoka kwako hawa wana wa Israeli, naomba uniruhusu niondoke nao kuelekea katika ardhi takatifu. Qala, ndipo Firauni akasema, in kunta, ikiwa wewe Musa, jiita biayatin, umekuja ukiwa pamoja na dalili na ushahidi, faati biha, lete dalili za kuthibitisha kwamba wewe sio yule Musa niliyokulea. In kunta mina sadiqin, ikiwa wewe Musa ni katika wakweli. Ay qala Firaun li Musa in kunta jita biayatin min rabbika kama tadai, kama unavyodai, fa ahdhirha indi, ilete dalili hiyo mbele yangu, liyathbuta biha sidikuka, ili upate kuthibiti kwa dalili hiyo ukweli wako, fi daawaka, katika madai yako. Qala dhalika, mufassiri anakwambia aliyasema maneno haya Firauni ala sabili taajizi li Musa, ikiwa katika njia ya kumhemeza na kumuona Musa hawezi na hana ushahidi wa kuthibitisha kwamba Musa ni mtume wa Allah. Aliona hivyo Firauni, faalqa aswahu, ndipo Musa akaiangusha fimbo yake. Faalqa aswahu, akaiangusha fimbo yake, fimbo ile aliyotoka nayo Madiani, akafika pale katika jangwa au jabali la Turi Sainaa. Mwenyezi Mungu akataka kumkabidhi utume Musa, akamuonyesha kama kuna sehemu kuna moto, na yeye Musa alikuwa anauhitaji moto. Alipofika mahala pale, kama inavyozungumza surati Taha, alisema subhanahu wa ta'ala, innani ana Allah, niliyekuita uje hapa ni mimi Allah. Fakhla'ana alaika, kwanza nataka uvue viatu vyako. Innaka bilwadi lmuqaddasi tuwa, elewa uko katika jangwa takatifu la Tuwa. Na hapa tunajifunza nini? Tunajifunza tunapokwenda katika darasa kama hizi, hata kama una mali za kiasi gani, hata kama una cheo cha kiasi gani, lakini Musa aliambiwa vua viatu, uko mahala patukufu, na wewe vua mali zako hapa, uje abdu min ibadillah. Vua cheo chako hapa, uje abdu min ibadillah. Vyeo vyako vyote acha nje, mali zako zote acha nje, umaarufu wako wote acha nje. Wewe sasa uko mbele ya Mola wako, kama aya zilivyoendelea. Allah akamwambia Musa, fastami'i lima yuha, tega sikio vizuri, tega sikio vizuri usikie nini unataka kuambiwa. Na maadamu umekuja darasani, kaa vizuri uelewe Mungu anataka akwambie nini. Ndiyo Musa akaulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya aswaya atawakkau ilaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Anazungumza Musa na Mola wake, ameulizwa neno moja, lakini Musa akazungumza maneno mengi tanafudhan, kwa kuona ladha na starehe ya kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Tena mwishowe akategesha, walia fiha maaribu ukhra, Hii fimbo nayo matumizi nayo mengine. Unajua Musa alikuwa anataka nini? Aulizwe tena na Mwenyezi Mungu, matumizi gani hayo? Raha kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Tayib, kwa hivyo hii ndiyo fimbo ambayo anaingia nayo katika ofisi za Firauni, ambayo ndiyo muujiza aliyopewa na Mola wake baada ya Firauni kumruhusu Musa, lete huo muujiza. Faalqa asahu, Musa akaiangusha fimbo yake. Faidha hiya, ukitahamaki fimbo ile ile, thubanun mubin, imegeuka kuwa joka la wazi wazi. Ile fimbo, nafsi ya ile fimbo, sio kama kulikuwa na ile wanayoita mazingaombwe. Fimbo iko vile vile, lakini macho yakawa yanaona pana nyoka. Ndio Allah akatwambia faidha hiya, ukitahamaki ile ile fimbo, thubanun mubin, ay faidha biha hayatun dhakhmatun tawilatun, likatokea joka nene refu. Qala Ibnu Abbasi, Ibn Abbasi anatuambia tahawalat ila hayya, ile fimbo ikageuka nyoka adhima, fadhiratin faha, kalifungua domo lake, musria, tena anakwenda mbio mbio na hawa Firauni, akimwelekea Firauni katika kiti chake. Mwisho Firauni akasema, Musa usifanye masahara bwana, mwambie mtu wako. Tayib, wanazaa yadahu, akatoa mkono wake Musa kutoka katika jaibu yake, faidha hiya baidau linnadhirin, ukitahamaki mkono ule ule umekuwa baidaun, mweupe unang'ara, linnadhirina, kwa wale wenye kuona, wanaona uhalisia wake ule mkono. Ay akhrajaha min jaibihi faidha hiya baidaun bayadan nurania, weupe wa nuru sio wa paranga, ajiban, weupe wa ajabu sana. Yaghlibu nuruha, ikawa nuru ya ule mkono inashinda nura shamsi, hata nuru ya jua. Akiuingiza akiutoa, unakuja katika sura hiyo. Qala Ibn Abbasi kana liyadihi nurun sati'un yudhi'u, unaangaza mkono wake ma baina samai wal ardi, mahala palipo baina ya mbingu na ardhi. Ajabu kwa kweli. Qala almalau min qaumi Firaun, baada ya tukio hili, baada ya hali hii, qala almalau, ndipo waliposema wakubwa wale watu wake wa karibu Firauni, katika washauri wake na makamanda wake, wakasema inna hadha, hakika ya huyu Musa, la sahirun alim, huyu ni mchawi, tena uchawi anaujua. La sahirun, huyu ni mchawi, sahirun, huyu ni mchawi sana, tena alimun. Haya yote ni matamko ya mubalagha, amekwenda mbali sana katika uchawi huyu. Ay qala al-ashrafu minhum, wakubwa kwa Firauni wakasema, wa hum ashabu mashuratihi, na hawa ndio wale watu wa ushauri wake Firauni. Wakasema Kumwambia Firauni, mzee, usishangae, huyu kijana ni mchawi aliyobobea mno katika uchawi. Alimun bisihri mahirun bihi, bingwa katika hilo. Wa qauluhu maalim ay balighul ghaya, amefika upeo fi ilmi sihri wa khadaihi, katika ilmu ya uchawi na khadaa za kichawi, wa fununihi, na ni mtaalamu anayezijua fani za uchawi. Yuridu, anachokitaka Musa, yuridu, wanasema wakubwa, yuridu, anachokitaka Musa, ayukhrijakum, anataka awatoe min ardhikum, katika ardhi yenu ya Misri. Kwa maana anachokusudia Musa awatoe katika madaraka. Watu wanachokiangalia madaraka. Unaposema jambo likaonekana kwamba ili uongozi unaweza ukaingia kasoro, wenye uongozi wao huwa wanaangalia madaraka yao, hata kama uliyoyasema ni ya Mungu. Kwa hivyo hapa Musa anatolewa katika suala la utume, anapelekwa katika suala la kuwa mwanasiasa anayetaka kuchukua madaraka katika ardhi ya Misri. Na hivi amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu, anapotaka Mwenyezi Mungu, bil amiri, kumtakia kiongozi khaira, akamtakia kheri kiongozi, jaala lahu wazira sidiqin, Mwenyezi Mungu humjaalia kiongozi huyo kuwa na washauri wa kweli, kuwa na washauri waaminifu, kuwa na washauri wanaoitakia nchi kheri. Innasia, yule kiongozi mkuu akisahau, dhakarahu, wale wasaidizi wake wanamkumbusha jambo hili la kheri, moja mbili tatu. Wa in dhakara, akikumbuka mwenyewe, wale wasaidizi wake aanahu, wanamsaidia. Lakini wa idha arada bihi ghaira dhalika, Mungu akimtakia kiongozi sio ile sifa ya kumtakia kheri kama ilivyokuwa kwa Firauni na watu wanaofanana naye, jaala lahu wazira suin, humjaalia Mwenyezi Mungu kiongozi huyo kuwa na washauri waovu, kama hivi ilivyotokea kwa hawa almalau. Badala ya kuangalia ukweli, wao wamezingatia madaraka ya bosi wao. Huyu Musa ni mchawi na anataka kuchukua madaraka katika nchi ya Misri. Kwa hivyo maana yake nini? Wanamuhimiza kiongozi afanye lolote liwezekanalo, hata kama kumuua amuue, lakini wao wabakie wanakula nchi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo humjaalia kiongozi mbaya. Innasia, ikiwa kiongozi kasahau, lam yudhakir, yule waziri hatoi ukumbusho kwa kiongozi. Wa in dhakara, na kama atakumbuka mwenyewe, lam yuinuhu, hatoi msaada, kwa sababu watu wasaidizi kama hawa ni wasaidizi wapenda kula. Kwa hivyo anaona akitoa ushauri utakaokwenda kinyume na bwana mkubwa, anaweza akawekwa pembeni. Kwa hivyo yeye vyovyote na iwe, maadamu Yeye maisha yake yanakwenda, watoto wake wanasoma, vyovyote itakavyokuwa, hata kama mkubwa anakosea, hanyanyui midomo kumwelekeza, kwa sababu yake yanakwenda. Elewa, kiongozi kama huyo hakutakiwa kheri na Mwenyezi Mungu Subhana. Haya ni maneno yaliyokuja katika hadithi sahihi ya Imam Muslim na vile vile imekuja katika Sahihul Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno kama haya. Kwa hivyo, qala almalau, wakasema wakubwa, washauri hao, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauni, inna hadha lasahirun alim, huyu Musa ni mchawi aliyebobea, mtaalamu. Yuridu, anachokitaka sio utume, sio kufikisha dini ya Allah, anachokitaka ayukhrijakum min ardhikum, kuwatoa Firauni katika nchi yenu. Wanasema wanawazuoni katika kusema ayukhrijakum min ardhikum, ili neno kama kwamba yule Firauni ana wenzie wengi katika uongozi. Hii ni taadhima kwa mkubwa, eh? Unapozungumza na mkubwa anaweza akawa mmoja, lakini ukamzungumza kama wengi. Ndiyo anasema hapa, yuridu, anachotaka Firauni, ayukhrijakum, wanamkusudia Firauni kukutoweni nyinyi, min ardhikum, katika nchi yenu. Famadha taamurun, baadhi ya wanawazuoni wanasema kipande hiki ni maneno ya Firauni. Allah anatunukulia, aliwauliza wale wakubwa, ikiwa mshaligundua hilo, ikiwa mshaona mikakati ya Musa anataka kututoa katika madaraka, famadha taamurun, mnasemaje? Nichukue hatua gani? Mnataka nini? Famadha taamurun. Kwanza hapo ujifunze kitu. Aya ilivyosema, Musa amesema mimi ni mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, na nimekuja na ushahidi, na kiuhakika imethibiti kwamba sitasema kumsemea Allah lolote lisilokuwa la haki. Lakini wamepatikana watu wengine wametafsiri kinyume na vile alivyozungumza Musa. Na hiyo ndiyo dunia, mwalimu. Unaweza ukasema katika muhadhara au ukasomesha darasani, ile tafsiri uliyosomesha sio watu wale kazi zao watakayoondoka nayo, wataondoka na tafsiri nyingine ile ambayo wao wanaiona itakwenda sambamba na lile ambalo wao wamelikusudia. Ndiyo maana hapa unawaona wakubwa hawa wanamwambia Firauni, huyu hakuja na utume, bali huyu alichokusudia, tafsiri yao wao, alichokusudia huyu anataka akutoweni katika nchi yenu. Ielewe Qur'ani vizuri, eh? Tayib, yuridu an yukhrijakum min ardikum, ay yukhrijakum min ardi Misra bisihrihi. Firauni anauliza, famadha taamurun, mnashauri nini? Mnataka nichukue hatua gani? Ai bi ai shay'in taamuruna an naf'ala fi amrihi, mnaamrisha nini? Mna ushauri gani? Tufanye jambo gani kuhusiana na Musa? Wa bi ayi shay'in tushiruna fihi. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi akitafsiri aya hii anasema, Qala Firaunu famadha ta'murun, wa qila, kuna kauli inasema huwa min qauli lmalai, hii ni kauli ya wale wakubwa pia. Ay qalu li Firauna wahda, walisema kumwambia Firauni peke yake, famadha taamurun, kwa ile nafasi yake na ukubwa wake, kama kwamba Firauni ni wengi. Hawa wakubwa wenye kuchukua hatua wanamuuliza kiongozi mkuu, mzee, unasemaje? Tumpoteze? Tumefahamu eh? Famadha taamurun, mzee unasemaje? Unaamrisha tufanye nini? Kama yukhatabu ljabbaruna wa ruasau. Hii ni lugha kama wanavyozungumzwa mara nyingi wale watu wakorofi na watu wakubwa. Ma turiduna fi kadha, mnataka nini? Ili hali unazungumza na mtu mmoja. Tayib, qalu, kama ile kauli ya mwanzo tuliyopita kwamba ilikuwa Firauni ndiyo anawauliza wale wakubwa almalau. Maana yake baada ya kuuliza Firauni, qalu, wale wakubwa wenzake wakasema, arji, mzee mpe muda wa akhahu, na ndugu yake Musa. Arji, fanya kama umuoni, mpe muda wa akhahu, na ndugu yake. Tunachokuomba, wa arsil fil madaini hashirin, wewe upeleke katika miji mbalimbali kwenda kukusanya wachawi wataalamu waliobobea. Wa arsil fil madaini hashirin, ay akhir amrahuma, jambo lao mzee fanya kama hulioni, hata tara raayaka, mpaka uone fikra na mawazo yako, fihima, kwa watu hawa uwachukulie hatua gani. Wa arsil fi anhai biladi, peleka sehemu mbalimbali za miji, man yajmau laka sahara, watu wa kukusanyia wachawi, yaatuka bikulli sahirin alim, hao utakao watuma kwenda kuwatafuta magwiji. Magwiji hawakai mjini eh? Ndio maana hapa akatakiwa Firauni awapeleke watu wake kwenda kutafuta miji chawi shamba. Ukikaa katika mji husikii darsa, ukikaa katika mji hapasomi Qur'ani, utarogwa wewe, mwisho na wewe utachoka, utaanza kwenda kujifundisha na wewe uroge wenzio. Umefahamu? Kwa hivyo anaambiwa wa arsil fil madaini hashirin, peleka katika miji huko wakusanyaji, ya atuka bikulli sahirin alim, watakujilia na wachawi wenye sifa kama uchawi wa Musa, sahirin, aliyebobea, alim, tena aliyemjuzi wa kweli kweli. Ayatuka bikulli sahirin mithlihi mahirin fi sihri wa kana ruasau sahara, na walikuwa wale viongozi wa wachawi biaqsa saidi Misra, walikuwa wanakaa nje nje huko ya mji wa Misri. Wajaa saharatu, amri ya mkubwa ikitolewa, bila shaka uharaka wake unakuwa mkubwa mno. Nchi ya Misri ikazungukwa kutafutwa kila mahala ambapo yuko aliyebobea katika uchawi. Akaambiwa mzee anakuhitaji. Huyo aliyotangaza kuwa ana rabbukumul a'la, anataka apate msaada kutoka kwa wachawi.
Tayib, wajaa saharatu, wakaja wachawi. Wajaa saharatu Firauna, wakaja wachawi wa Firauni. Qalu, walipokutana na mzee kwa faragha. Nafasi ndiyo hiyo shekhe, siku ukipata nafasi ya kukutana na mzee, ukiulizwa unasemaje, usione haya, sema unachotaka bwana. Inawezekana katika umri wako ndiyo nafasi hiyo uliyoipata. Ukiulizwa una shida ya nini, mwambie kazi, watoto wangu hawana, mie mwenyewe pa kulala sina. Sema tu, usiogope. Kwa hivyo walipopata nafasi ya kukaa faragha wachawi na Firauni, qalu, walimuuliza Firauni, inna lana la ajra, ye mzee, tutathibitikiwa malipo sisi? Inna lana, wametanguliza jari wa majrur kwa maana ya ikhtisasi, kwamba je, tunahusika na mshahara, tutapewa mzee chochote, au ndio tunamtumikia bwana mkubwa tu? A inna lana la ajra, maana hawataki kujitolea baba kujitolea ilikuwa zama hizo. Sasa hivi kila mtu anakula mwisho wa kamba yake, sio? A inna lana la ajra, sisi mzee tutapata malipo. In kunna nahnu alghalibin. Hapa wanawazuoni wanapita katika tafsiri mbili. Moja wanasema hii in kunna asili yake hii in mukhaffafatun min athqila, ilikuwa innahu kunna, kwa hakika sisi tumekuwa minal ghalibin, nahnu alghalibin, sisi ndio washindi. Kwa hivyo wanazungumza kitu wakiwa na uhakika kwamba wao ni washindi. Njia nyingine, a inna lana la ajra in kunna, ikiwa sisi nahanu sisi alghalibina ndio washindi, tutapata mzee malipo. Lakini hii ya kusema ikiwa tutashinda inaweza ikamtia wasiwasi bwana mkubwa, mboni hawajiamini? Lakini ile ya kusema mzee usiwe na wasiwasi, sisi tutashinda. Je, tuna tutakachokipata hapa au ndio itakuwa ile asanteni? Mfahamu eh? Ai fil kalami mahadhufun, katika maneno haya kuna majazi harfu yadullu alaihi siyaqu, inafahamisha siyaqi ya maneno, inafahamisha kuna maneno yameondoshwa. Wa huwa, na maneno yenyewe, annahu ba'atha ila saharati, kwamba Firauni alituma ujumbe kwa wachawi. Wa talaba an yujmau lahu, akataka wakusanywe kwa ajili ya Firauni. Falamma jau Firauna, maneno yote hayo hayapo. Walipokuja wachawi kwa Firauni, qalu, ndipo waliposema inna lana la ajran adhiman, tutapata malipo makubwa. Innahnu ghalabna, ikiwa tumeshinda kumshinda Musa. Wa hazamnahu wa abtalna sihrahu, tukaubatilisha uchawi wake. Hizi ishara za ushindi siku zote watu huzifurahia eh? Chochote unachotaka wakati wa kupelekea ushindi unaweza ukaletewa, sio? Kwa hivyo Firauni hakuacha muda upite. Qala, alisema naam, ndiyo, nyinyi mtakuwa watu wakubwa. Wa innakum, na hakika yenu, la minal muqarrabin, hamtarudi tena vijijini kuwa watu wa shamba, mtakuwa watu wa baraza langu, mtakuwa karibu na mimi. Tatizo lolote linapotaka kutokea, nyinyi ndiyo mtakalolisimamia tatizo hilo kuliondosha.
Malipo mtapata, lakini hamtarudi tena kuwa wakazi wa vijijini. Tunafahamiana. Lau ingelikuwa tuko katika zama za Bwana Mtume, basi aya hizi zingelikuwa zinatafsirika na matukio yaliyopo leo duniani, lakini kwa kuwa tuko zama ambazo Bwana Mtume hayupo, haziwezi kutafsirika aya hizi na matukio yaliyopo leo duniani, lakini aya hizi zinatafsirika na matukio yaliyopo leo duniani. Ndipo utakapoiona Qur'ani kwamba inakwenda sambamba na zama zote. Sisi hapa tunasoma yaliyopita wakati wa Firauni. Huko kwa sehemu kubwa utaona kama kwamba sisi hayawezi kutuathiri chochote, kumbe haya haya yana uhusiano na mfumo mzima wa dunia ambayo sisi tunaishi. Huo ndio uhalisia na ukweli, lakini haiwezi kutafsirika hivyo. Tunatafsiri kule kule kwa Firauni. Sasa wewe ukiweza kwenda kuoanisha na dunia unayoishi, utatafsiri chumbani kwako. Umefahamu? Tayib. Qala naam, Firauni akasema ndiyo. Wa innakum, na hakika yenu nyinyi, la minal muqarrabina, mtakuwa katika watu wa karibu sana na mimi. Naam, lakumul ajru, mtapata malipo. Sio hivyo tu, wa azidu ala dhalika, mtazidisha juu ya hayo malipo, bi an aj'alakum minal muqarrabina, nitawafanya nyinyi katika watu wa karibu sana na mimi. Ay min a'azzi khasati wa ahli mashurati, mtakuwa watu wangu. Qalu, ndipo wachawi wakainuka na nguvu, wakainuka na ari, wakainuka na kasi, wakasema ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya, ima wewe uwe wa mwanzo kuangusha hiyo fimbo yako na kuonyesha hiyo hayo mambo yako, wa imma an nakuna nahnu mulqin, au sisi tuwe wa mwanzo kuangusha mambo yetu kuyashuhudie. Hapa wanasema hivi, maana yake nini? Maana yake hawana wasiwasi. Hizi ni katika triki za kutaka kumshinda mpinzani wako. Shafahamu? Mtu akija akakwambia hata hadithi ya jaani hakuna, unasema ni kumbe hadithi zote nilizo nazo mie zile sizo, hata ya jaani hakuna. Hizo ni katika triki tu za kutaka ushindi. Kwa hivyo wakasema imma an tulqiya wa imma anta an nakuna nahnu mulqin. Wachawi wanasema hivyo, ikhtar Musa, teua, imma an tulqiya aswaka au nulqiya nahnu isiyana, au sisi tuziangushe fimbo zetu. Qala Musa akawajibu akisema, alqu, tupeni nyinyi. Falamma alqau, walipotupa zile fimbo zao, kamba zao, walichokifanya wao, saharu ayuna nnasi, waliyaroga macho ya watu. Zile kamba zao zilibaki kuwa kamba zao na zile fimbo zao zilibaki katika hali ya kuwa ni fimbo, lakini wao walicheza na macho ya watu, wakawafanyia mazingaombwe, yale macho yakawa yanaziona zile kamba na bakora kuwa ni nyoka wanaocheza cheza na wamejaa pale katika uwanja. Na wa mwanzo kurogeka alikuwa Musa na Firauni.
Qala alqu, tupeni. Falamma alqau, walipotupa wachawi fimbo na kamba zao, saharu ayuna nnasi, waliyaroga macho ya watu, waliyaroga macho ya watu. Ay qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, falamma alqau al-isiya walhibala, na kamba zao, saharu ayuna nnasi, waliyaroga macho ya watu. Ay khayalu ilaihim, waliwadanganyishia ma la haqiqata lahu, watu wakawa wanaona sio uhalisia, kama wale wanaochezesha mazingaombwe skuli Kama mtu anaweza akawa anatema mayai hata matano 10. Ingelikuwa mtu ana uwezo wa kuzalisha mayai ya kweli, asingelipata tabu ya maisha, akawaita watu skuli watoe viingilio shilingi 5 5 ya kuingilia ndo anapata pesa. Angeliamua tu kumtafuta mtu amtotoshe mayai, alafu akawa anauza ndani ya nchi na nje ya nchi, umefahamu? Lakini kwa maana ya kwamba mayai yanakuwepo pale, yanajulikana idadi yake, kama saa inakuwepo pale, ile kuonyesha kuivunjavunja na kuitwangwatwanga, ile ameshayaroga macho ya watu, wanaona saa imevunjwavunjwa na imegeuka unga, lakini uhalisia saa iko mzima. Na hivyo ndipo unapoambiwa wewe tumbo linauma, umekwenda kwa mganga, akakwambia ndani ya tumbo lako muna sumari la jahazi. Umefahamu? Sasa akikwambia kuna sumari la jahazi, alafu anakwambia hili kulitoa kwake sita, maana limekaliwa na jini, lazima hapa apatikane na ng'ombe siku ya kulitoa. Wewe hata akili huna, sumari la jahazi liwe tumboni, hata tetanasi lisiwepo ukafa. Umefahamu? Lakini anakwambia hivyo, mwisho anakwambia katafute ng'ombe wa kutolea sumari la jahazi. Unapokuja kuja kutolewa hilo sumari la jahazi, kweli utaona kama anakuvuta tumboni, kama kinachomoka kitu, kumbe sumari la jahazi kaja nalo mwenyewe. Inakuwa wameyaroga ayuna nasi, wanaona sio uhalisia wa kile kilichopo. Tumefahamiana? Asikudanganye mtu kwamba una misumari wewe, asikudanganye mtu tumboni mwako muna makoa, makoa anakuja nayo mwenyewe. Asikudanganye mtu hapa nyumbani kwako nimechimbiwa chupa la damu, chupa la damu kaja nalo mwenyewe katika mkoba, hakuna lolote. Lakini sahiru ayuna nasi, watu wanayaroga macho, wanacheza na macho yako, watu wanataka kula. Sahihi. Kala Musa akawaambia, alqu, tupeni. Falamma alqau saharu ayuna nnasi, waliyaroga macho ya watu mpaka ikafikiria yukhayalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a, ikafikia Musa mtume wa Allah impitie kwamba hawa watu wameweza kweli, hizi bakora na hizi kamba zimegeuka majoka, pale uwanjani yanatembea watu wanayaona. Na kwa kuwa waliokusanywa pale walikuwa wapenzi wa Firauni, maana yake walikuwa wakishangilia. Najua tena anapozungumza mpendwa wa watu, hata kama anachozungumza hakina maana yoyote, lakini watu watashangilia na nderemo zitakuwa kubwa. Wachawi walipoonekana kuelekea kupata ushindi, watu walishangilia sana, kwa sababu Musa alisema ile ahadi ninayokupeni yauma zina wa an yuhshara nnasu duha, siku ile ya sikukuu, na watu wakusanywe asubuhi na mapema, wanaotoka mashamba watakuja, Allah anatuambia kwa kweli, wastarahabuhu, watu waliwatisha kwa sababu walifanya uchawi wa hali ya juu. Wajau bisihirin adhim, walikuja na uchawi mkubwa sana, uchawi mkubwa sana, mpaka Musa akaingia hofu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akapeleka wahai kwa mtume wake Musa, akamwambia au anasema wa auhaina ila Musa, tukapeleka ujumbe kwa Musa, an alqi asaka, imefika zamu yako sasa, tupa wewe fimbo yako. Musa akatekeleza amri hiyo. Anatuambia Mwenyezi Mungu, fa idha hiya, ukitahamaki ile fimbo imeshageuka joka, talkafu ma yaafikuna, ikawa inavivamia kwa kuvimeza vile vyote walivyokuwa wamevizua mahala pale wachawi. Kwa hivyo joka la Musa ikawa inakula kwa matonge. Wajua mtoto aliokuwa hakulelewa vizuri katika kula, huwa anaingiza mkono wa kulia na wa kushoto akizani atachelewa kula wenzake watamzidi. Basi joka la Musa ndivyo ilivyokuwa inavila vile vijoka vya uzushi na uongo, ikawa inavifakamia. Talkafu ma yaafikun, kile ambacho walikuwa wanakizusha. Ay auhaina ilaihi bi an alqi asaka fa alqaha fa idha hiya tabtali'u bisuratin ma yuzawirunahu, ikawa nyoka yule anavimeza kwa uharaka vile walivyovizusha minalkadhibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo. Fawaqaa alhaqu, baada ya kumezwa vijoka vya wachawi na vikamba vyao, fawaqaa alhaqu, ikathibiti na kudhihiri haki kwamba Musa ni mkweli na muujiza wa Musa ni muujiza unaotoka kwa Allah. Wa batala ma kanu ya'malun, na pakabatilika na kudhihirika kuwa si lolote si chochote vile vyote walivyokuwa wakivitengeneza wachawi. Na imekuja kwa fi'lu mudhari ma kanu ya'malun. Mungu anakusudia kutufahamisha kwamba batili siku zote itaendelea kubomoka na kudhihirika kwamba hii siyo haki, itajulikana hata kama watu wasiifate, lakini batil bado itaonekana hii ni batil, na haki bado itathibiti kuwa hii ni haki. Allah anatuambia fahulibu hunalika, wakashindwa wachawi na wapambe wao katika huo uwanja wa mashindano, wankalabu, wakarejea wachawi na watu wao, swabirin, wadogo dhalili. Michawi ya dunia nzima ya Misri imekusanywa kuja kupambana na Musa mmoja, wote wameshindwa. Na baada ya kumaliza vile vijoka, lile joka likawa linaelekea katika meza kuu. Umefahamu? Meza kuu, Firauni ikakaa na wanene wenzie, wanamwambia Musa, masahara usilete. Akenda akakamata fimbo yake ikarudi kuwa fimbo. Faghulibu hunalika. Allah anatusimulia kwamba Firauni na watu wake, wachawi wake wakashindwa katika mkutano huo. Faghulibu hunalika wanqalabu saghirin, ay ghuliba Firaunu wa qaumuhu fi dhalika almujmai, katika mkutano huo na mkusanyiko huo, wakarudi wakawa wadogo, wasaru dhalilina, wakawa dhalili wadogo. Wa ulqiya saharatu sajidin. Hapa haki iliwalazimisha wachawi kusujudi.
Ulqiya maana yake ni kitendo majuhuli. Asaharatu hapa naibu alfiili, kwa maana hawa wachawi hawakusujudi tu, bali ulqiya, hii haki, huu kweli, huu ushindi uliwalazimisha wachawi wamsujudie Allah. Ulqiya saharatu, wakapinduliwa wachawi, sajidin, hali ya kumsujudia Allah. Qalu, wakasema wakiwa katika sijida ya Allah, au wakasema baada ya sijida hiyo, amanna, wao wakawa wa mwanzo kutangaza imani. Ingelikuwa mambo ya dunia, nasema arejesha kadi eh? Amanna, tumeamini. Tumemwamini nani? Birabbil alamina, tumemwamini Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe wote. Firauni wakakataa asichomeke lake ile rabbil alamina. Firauni anaweza kuchomeka lake hapo, kwa sababu watu wa dunia wajanja bwana. Wachawi wakaendelea kusema Rabbi Musa wa Harun, huyo Rabbul alamina tuliyemwamini ni Mungu anayemwamini Musa na anayemwamini Harun, sio Firauni. Katika faghulibu hunalika, hapa ukirejea katika Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu alisema wanuridu annamunna ala alladhina stud'ifu wa nuriya firauna wa Hamana wa junudahuma ma kanu yahdharun. Umefika wakati sasa wale wanyonge tunataka tuwape hadhi na heshima, waliokuwa wakidhalilishwa Bani Israili tunataka tuwape nafasi. Wanuria Firauna, tunataka tumuonyeshe kwa matendo Firauni, wa Hamana na waziri wake mkuu Hamana, wajunudahuma, pamoja na jeshi lao ambao waliweka mikakati utawala usitoke kwa Firauni. Kila mipango wameweka. Mungu anasema tunataka kumuonyesha Firauni kwamba si nguvu za kijeshi, si ukatili aliyokuwa nao Firauni wa kuua watu unaombakisha mtu katika madaraka. Anapotaka Mungu kumuondosha mtu katika madaraka, huondoka kama amelala vile, anakuja kushtukia kashaondoka pale. Kwa hivyo ndugu yangu, yoyote aliye katika nafasi yoyote, usije ukamdhulumu mtu ukenda ukamchinjia mbuzi huko shamba kwenu, ukamzika jogoo bila ya kumchinja, ukidhani katika hicho kiti utakaa milele. Usifanye hivyo. Mungu amemuondoa Firauni na nguvu alizokuwa nazo na majeshi aliyokuwa nayo, akamuondoa akawanyanyua wana wa Israila. Wanuridu annamunna ala alladhina stud'ifu wa nuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma ma kanu yahdharun. Usipate tabu ukawaroga watu eti nibakie hapa. Usipate tabu ukawadhulumu watu na kuwaua watu nibakie hapa. Ukiona umebaki, si kwa mipango mikakati ulionayo, bali Mungu amekufanyia istidraji na kukupuruzia ukajiona kama mikakati yako imefanikiwa. Ujue mikakati yako ndiyo itakayokupeleka motoni. Na kama Mungu anataka uendelee kukaa hapo, hata usiende kwa mchawi yoyote, wallahi utaendelea kukaa hapo. Na wala usifanye wizi wowote, utaendelea kukaa hapo. Na kama Mungu hataki, utaiba mpaka ujiibie wewe mwenyewe, na Mungu atakutoa katika hiyo nafasi. Tuko pamoja eh? Aya inatufahamisha hivyo.
Faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya saharatu, wakaangushwa wakapinduliwa wachawi, sajidin, hali ya kumsujudia Allah. Qalu, wakasema amanna, tumeamini, birabbil alamina, kumwamini Bwana wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, ambaye ni Bwana wa Musa na Harun. Maneno haya walipotamka wale waliokuwa wakitegemewa kuleta ushindi, wale waliokuja kushangilia ushindi, unasemaje? Si ndio wataingia kwa shangwe? Na hili Firauni alilijua kwa maana hiyo, qala Firauni, Firauni akasema amantum bihi, nyinyi wachawi mmemwamini Musa kuwa mtume, kabla an adhana lakum, kabla mimi sijatoa ruhusa ya kufanya hivyo. Wewe mwenyewe ulitaka msaada kwao, sasa wakoje ruhusa wewe nani? Kabla an adhana lakum, kabla mimi sijatoa ruhusa mumwamini. Inna hadha, kilichotokea hapa, inna hadha, hichi kilichotokea hapa na watu tukakishuhudia, la makrun, kilichofanyika hapa ni vitimbi, makartumuhu fil madinati, ambapo nyinyi mulivipanga vitimbi hivyo katika miji huko kabla hamjaja hapa, mulikubaliana na Musa muje kushindwa mbele yangu kwa madhumuni gani? Litukhriju minha ahlaha, ili muwatoe katika mji huu au nchi hii wale watu wanaostahiki nafasi zao. Kuna watu wanastahiki nafasi zao, kwa hivyo nyinyi mmekubaliana huko. Angalia haya maneno yanakuwa na uongo wa kupindukia kiasi gani. Hawa wachawi wamekwenda kutafutwa na wakubwa wa Firauni, Na wanaokwenda huko sio wanakwenda watu wa kawaida, sio wale uyun, wale macho ndio wanaokwenda kutafuta watu hawa. Hawa watu hawakwenda kuzolewa tu. Alafu hawa watu walikusanyika wakati gani na Musa kiasi cha kwamba wakubaliane, nendeni au twendeni tukamwangushe Firauni. Lakini hizi zote ni njia za watu wa dunia, hizi ni njia za watu wa dunia, na Firauni katika watu wa dunia. Baada ya kuambia maneno hayo, aliwaambia fasaufa taalamun, si muda mutajua nini mtafanya. Fasaufa taalamuna ma yahullu bikum, mtajua nini kitawashukia kutoka kwangu. Anawaambia la uqati'anna aydiyakum, nitaikata mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafi, nikimkata mtu mguu wa kulia na wakati huo huo namkata mguu wa kushoto, mkono wa kushoto. Thumma la usallibannakum, kisha nitawasulubu ajmain, simbakishi hata mmoja katika nyinyi. Jamii yote itambue kwamba Firauni amefanya nini kwenu. Hapa tena hakuna nguvu za hoja, eh? Hapa pana nguvu zile zile, mmezifahamu nguvu zile zile. Uko pamoja na mimi? Thumma la usallibannakum ajma'in, kisha nitawasulubu, simwachi hata mmoja. Tumalizie aya hii. Qalu, wakasema watu walioshaingia katika imani, imani imeshachanganyika na damu, si wachawi tena, sasa ni waumini namba moja. Wanasema inna ila rabbina munqalibun, vyovyote itakavyokuwa, wewe ukituua, ukitusulubu, ukitukata viungo, sisi tuna uhakika kwa Mola wetu tutarejea.
Usituue wewe, tufe vitandani, sisi kwa Mola wetu tutarejea. Wama tunqimu minna, tunachotaka kukwambia wewe huna sababu ya kututesa sisi kwamba labda tumekutovokea adabu yoyote, illa an amanna biayati rabbina, kama kosa ni kule kuziamini aya za Mola wetu, lamma jaana, pale ambapo zilipotujia. Hili ndiyo linalosababisha wenye dini wateswe siku zote, eh? Watu wa dini wote huteswa, si kwa sababu wanamtukana mtu, ni kwa sababu tu wanaisemea dini yao. Basi watu wa dunia hilo linawauma, eh? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Basi si kwa sababu wamemtukana mtu au wamemtovokea adabu mtu. Ile kusema tu tumemwamini Mwenyezi Mungu kwa wakubwa, hilo ni kosa, hawataki walisikie. Kwa hivyo baada ya maneno hayo wakarudi kwa Mola wao, hawa waliokuwa wachawi wakasema, Rabbana, ewe Bwana wetu, na sisi kwa upamoja wetu katika darasa letu tunakuelekea ya Allah kwa dua hii waliokuomba waumini wenzetu. Rabbana, ewe Bwana wetu, afrigh alaina sabra, tunakuomba utumiminie subra, watawafana muslimin, na tunakuomba ya Allah, ukifika wakati wa kuvuliwa roho zetu tuvuliwe hali ya kuwa tu Waislamu na wewe Mola wetu umeturidhia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala